Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni neema ya Mungu kwamba Mungu anataka tufanye kile anachotaka tukifanye. Mpendwa msikilizaji, tumekuwa na somo letu zuri la uhusiano uliopo kati ya maombi na mavuno. Uhusiano uliopo kati ya maombi na mavuno. Tumeongea sana juu ya maombi na tukaongea mpaka nafasi ya Roho Mtakatifu katika maombi, na tukaona ya kwamba kuna uwezesho katika kuomba. Yuko Roho Mtakatifu ambaye kazi yake ni kutusaidia, kutushauri, kutuongoza, kutukumbusha, lakini pia hata kutuombea. Na tukasema Roho Mtakatifu ana nafasi kubwa ikiwa tunahitaji kuomba maombi yenye mafanikio. Kama unaona maombi yako hayajibiwi, yanachelewa, hebu muhusishe Roho Mtakatifu na utashangaa kuona kile ambacho Mungu atafanya katika maombi yako. Leo ninataka sasa tuzungumze juu ya mavuno. Tuzungumze juu ya mavuno. Tumekwisha kuangalia maombi yenyewe, umuhimu wa maombi. Sasa tuhusianishe hayo maombi na mavuno. Na ili tuweze kuhusianisha, ni lazima pia tuelewe juu ya mavuno. Tukumbushane juu ya mavuno, alafu tuone umuhimu wa maombi au nafasi ya maombi katika mavuno, na kisha tutakuwa tumekaa sawa. Lakini kabla sijazungumza juu ya maombi, ninataka nikuambie kitu kimoja cha muhimu. Kusudi kuu la maombi yetu na karama hii ya ajabu ya maombi ambayo Mungu ametupa. Yaani hakutuagiza tu tuombe, hakutuambia tu umuhimu wa kuomba, lakini pia ametupa karama ya ajabu ya kuomba katika Roho Mtakatifu. Kusudi kubwa ni ya kwamba Mungu alimtuma Yesu mwanae akafa msalabani ili tuweze kuokolewa, ili tuweze kuokolewa. Na ili mwanadamu aweze kupatanishwa na Mungu, hakuna kitu kilicho karibu na moyo wa Mungu kuliko wokovu wa roho zilizopotea. Kwa nini tunazungumza sana juu ya mavuno? Kwa nini tunazungumza sana juu ya kuvua nafsi? Huu ndio moyo wa Mungu. Huu ndio moyo wa Mungu. Tunapozungumza juu ya mavuno, tunapozungumza juu ya umisheni, zungumza habari za moyo wa Mungu. Hakuna kitu kilicho karibu na moyo wa Mungu kuliko wokovu wa roho zilizopotea. Mavuno ni kuzirudisha roho zilizopotea kwa Mungu. Na kusudi la mwisho la maombi ni kusaidia kukusanya mavuno, kukusanya katika mavuno ya roho zilizopotea. Yaani hatimaye baada ya maombi yote, hatimaye baada ya kujifunza mambo yote juu ya maombi, hatimaye baada ya kupata nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuweze kuomba, ne kusudi la mwisho la Mungu kutupa karama hii kubwa ya maombi ni ili tuweze kukusanya, kusaidia kukusanya katika mavuno ya roho zilizopotea. Mpendwa msikilizaji, tunapozungumza juu ya mavuno, tunamaanisha ya kwamba tunakusanya roho zilizopotea. Kuvuna, hatuvuni mahindi, hatuvuni maharage, hatuvuni mtama, tunavuna roho zilizopotea. Yesu alipomwita Petro alimwambia, umekuwa ukivua samaki, lakini sasa nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Kwa hiyo kuvuna au mavuno ni kuleta roho zilizopotea katika milki au himaya ya Mungu. Okay. Nataka twende kwa haraka tuangalie, tujifunze.
Ni kwa jinsi gani ninaweza kuwa mvuvi wa roho zinazopotea? Ni kwa jinsi gani ninaweza kufanyika kuwa mmisheni? Ni kwa jinsi gani ninaweza kuwa Mkristo wa agizo kuu? Mkristo wa agizo kuu. Tumeangalia sana agizo kuu kwamba limelenga kutuelekeza kwamba tuna wajibu wa kwenda kuvua nafsi. Tuna wajibu, kila aliyeokoka ana wajibu wa kwenda kuvua nafsi. Ni kwa jinsi gani ninaweza kufanyika kuwa mvuvi wa roho za watu? Ni kwa jinsi gani ninaweza nikaishi karibu na moyo wa Mungu? Ili uweze kukaa karibu na moyo wa Mungu, ili niweze kupendeza moyo wa Mungu, ni lazima nikubali kuwa Mkristo wa agizo kuu. Mkristo wa agizo kuu. Kwa hiyo ninataka tuangalie kwa kina jinsi gani ninaweza kufanyika kuwa mvuvi wa nafsi na ni kwa jinsi gani ninaweza nikayaendea mavuno na kuyaleta ghalani, na kuyaleta ghalani. Mpendwa msikilizaji, neno la kwanza ambalo tunatakiwa tulifahamu, neno la kwanza ambalo tunatakiwa tulifahamu ni ya kwamba Mungu aliniokoa mimi, akakuokoa na wewe kwa kusudi la kuvua nafsi, wala si vinginevyo. Biblia inasema Mungu alituokoa kwa neema na kwa makusudi. Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 9. Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 9.
Biblia inatuambia kwamba ambaye alituokoa akatuita kwa mwitikio mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele.
Mungu alituokoa akatujaza na Roho Mtakatifu. Mungu amemwaga Roho wake Mtakatifu leo na anainua makanisa yaliyojazwa Roho Mtakatifu ili kukamilisha agizo kuu katika wakati wa maisha yetu. Na mimi na wewe ni sehemu hii ya Mungu anakuongoza wewe na kanisa lako katika kuleta mavuno, kukamilisha agizo kuu, kukamilisha agizo kuu. Nitaongea sana juu ya agizo kuu. Kwa hiyo hata kama nimelisoma, ninaomba nilirudie na kulirudia na kulirudia na kulirudia. Si unalijua kwa kichwa? Marko 16 mstari wa 15.
Marko 16:15, Biblia inatuambia kwamba akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni pote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aliwaambia nani? Aliwaambia wanafunzi wake. Aliwaambia nani? Aliwaambia wale walioamini. Kwa hiyo mimi na wewe, kama sisi sote tumemwamini Yesu, tukakubali Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tuna agizo kuu. Na kwa nini linaitwa agizo kuu? Ni agizo la mwisho ambalo Yesu aliliagiza kabla hajarudi kwa Baba yake. Aliliagiza kabla hajarudi kwa Baba yake. Na unajua neno la mwisho ni neno ambalo hakuna mtu anaweza kulisahau. Utasikia, lakini marehemu alisema.
Alisema.
Marehemu alisema. Haliwezi kusahaulika. Kwa hiyo lilikuwa ni agizo ambalo Yesu aliliagiza mwisho wa maisha yake. Na agizo hili aliliagiza kwa msisitizo.
Na ndiyo maana leo tunalihubiri kuwa ni agizo kuu. Na kama ni agizo kuu, ni agizo ambalo linanihusu mimi, linakuhusu na wewe msikilizaji unayenisikia, kama ulikwisha kufanya maamuzi ya kumpa Yesu maisha yako. Na hapa tunamuona Paulo anasema tumeokolewa kwa neema na kwa makusudi. Nimesema kwamba tumeokolewa kwa neema kwa sababu hakuna mtu aliyestahili kuokolewa. Hata kama ulikuwa unafanya dhambi kidogo au nyingi, hatukustahili. Lakini kwa neema ya Mungu alituokoa. Na kama alituokoa, alituona ya kwamba sisi tunafaa kuwa vyombo kwa ajili ya makusudi yake, kwa ajili ya kuufikia ulimwengu ulioko gizani. Lakini Biblia inasema alituokoa kwa neema, lakini na kwa makusudi, na makusudi. Kwa hiyo makusudi ya Mungu kuniokoa mimi na wewe ni ili twende ulimwenguni kote tukaihubiri Injili. Ni ili tufanyike kuwa waamini wa agizo kuu, kuwa Wakristo wa Kristo wa agizo kuu. Na Paulo anaendelea kusema sababu za kuokoka kwake katika Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 16.
Timotheo wa kwanza
Sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 16.
Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake, ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nalipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani.
Paulo anasema alikuwa mjinga. Lakini ukiona watu wengine wanaoishi katika dhambi wanajiona kuwa werevu, kwamba kufanya uovu ni werevu, ni akili. Lakini Paulo anasema nalifanya kwa sababu ya ujinga. Lakini kuna neno la msingi sana Paulo anasema. Anasema kwa kuwa aliniona kuwa mwaminifu. Ili ufanyike kuwa Mkristo wa agizo kuu, ni lazima kwanza ujitambue. Kwanza ujitambue. Wako watu wengi wameokoka lakini hawajitambui, hawajielewi. Yaani anafikiri tu kwamba mimi nilistahili kuokoka na ndio maana nimeokoka. Hapana. Umeokoka kwa neema ya Mungu. Ni neema. Maana hata mimi ninapojiangalia katikati ya familia ya kwetu, ninaona kama Mungu alinihurumia tu. Alinipenda bure, kwa sababu kuna ndugu zangu ni wema na wazuri kuliko mimi, ambao wengine hawajaokoka lakini wengine walikuja kuokoka baada yangu kwa maombi yangu. Lakini Paulo anasema Mungu alimuona kuwa mwaminifu. Kwa nini ninasema ni lazima ujitambue? Kwanza ujue ya kwamba hukustahili kuokoka. Neno la pili, ujue ya kwamba kuna makusudi ya Mungu yaliyoko nyuma ya wokovu wako. Kujitambua ni kujua mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu juu ya maisha yako. Kama wewe umeokoka, umejazwa Roho Mtakatifu, unafaidi ibada, unafaidi kukaa karibu na Mungu, lakini hujui makusudi ya Mungu katika maisha yako, wewe bado hujajitambua. Mkristo yoyote anayejitambua, mwamini yoyote anayejitambua ni yule ambaye anajua kusudi la Mungu katika maisha yake. Sasa huyo mtu akijua kusudi la Mungu, atalitafuta, atalitumikia, atahakikisha analikamilisha katika ukamilifu wa kiungu. Mpendwa msikilizaji, neno la kwanza linaloweza kukufanya wewe kuwa mvuaji wa nafsi ili uweze kuleta mavuno ghalani mwa Mungu ni kwanza ukishajitambua, ujikubali na uwe mwaminifu. Mwaminifu.
Nilisema nilipokuwa ninafundisha juu ya uaminifu, nikasema hakuna mtu anayeweza kufanya kazi na mtu ambaye si mwaminifu. Anajua huyu lazima siku moja atanigeuka, lazima siku moja atanichomolea, lazima, lazima, lazima. Sasa hivi watu wanasita kuwekeza mahali ambapo wao hawawezi kuwepo masaa yote, kwa sababu waaminifu wamekuwa ni wachache mno duniani. Waaminifu wamepotea duniani. Kwa hiyo kama vile ambavyo mimi sikubali kufanya kazi na mtu asiye mwaminifu, kadhalika hata Mungu hafanyi kazi na mtu ambaye si mwaminifu. Paulo anasema Mungu alimuona kuwa mwaminifu, mwaminifu. Na nikatoa tafsiri ya mtu mwaminifu kwa Mungu, nikasema ni yule mtu ambaye anaweza kufanya yote yaliyo katika moyo wa Mungu na yaliyo katika nia ya Mungu. Huyu ndiye mtumishi mwaminifu ambaye mpaka leo Mungu anamtafuta. Kwa nini mwaminifu? Ni kweli tunafanya huduma, lakini kila mmoja anafanya huduma kwa malengo yake, kwa makusudi yake, kwa makusudi yake. Wengine wanafanya huduma kwa sababu wanasikia mzigo wa kumtumikia Mungu. Lakini kuna watu wanafanya huduma kwa sababu ya matakwa yao. Anataka kujulikana, anataka mafanikio. Siku hizi makanisa ni mengi. Na ukiangalia makanisa mengi unaweza ukagundua ya kwamba hakuna wito. Hakuna kazi. Hakuna kazi. Bishop alikuwa anasema huko nje unaweza ukakuta vibao vimeandikwa hamna nafasi, hamna kazi. Lakini huku kwa Mungu siku zote kumeandikwa nafasi ipo, kazi ipo, kazi ipo, kazi ipo. Na ndio maana ninapenda kusema ya kwamba Biblia inasema mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Maana yake Mungu kila leo anatafuta watenda kazi katika shamba lake. Kwa hiyo unakuta ya kwamba kwa sababu huko nje hamna kazi, wakati mwingine watu wanafikiri ya kwamba nafasi yenye kazi ni huku kwa Mungu. Bila wito, hiyo kazi ni mwiba, ni mtego na haiwezi kwenda mbele. Sasa ninachotaka kusema ni hiki ya kwamba Paulo anasema yeye alionekana kuwa mwaminifu na Mungu anatafuta watendakazi waaminifu. Kumekuwa na changamoto na maswali. Nitajuaje huduma yangu? Nitafanyaje? Kweli unatufundisha ya kwamba tunapaswa kuvua nafsi, lakini sijui nianzie wapi. Na watu wengi wanauliza, ninatamani kumtumikia Mungu lakini sijui nianzie wapi. Niko hapa leo kujibu hayo maswali. Neno la kwanza, ujitambue. Ujue ya kwamba hata bila wito unapaswa kuleta nafsi katika shamba la Mungu. Unapaswa kuvua nafsi. Unapaswa kuwashuhudia watu waokoke, watoke katika ufalme wa giza waujie ufalme wa Mungu. Hili ni agizo kuu. Halimuhusu mchungaji, halimuhusu mwinjilisti, halimuhusu nabii wala mtume wala mwalimu. Linamuhusu kila mtu aliyeokoka. Sasa nifanyeje? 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 Ukishajitambua, ukajua ya kwamba huu ni wajibu wangu. Yaani hapa sihitaji hata kubembelezwa. Sio tafadhali, ni lazima nilete watu kwa Kristo. Sasa unaanza kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu katika maana gani? Katika maana ya kumtii Mungu na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Uaminifu wako wa kwanza ni uaminifu wa maisha yako mwenyewe. Ya kwamba je, maisha yangu ninayoishi yanampendeza Mungu? Je, maisha ninayoishi yanalingana na neno la Mungu? Ukishakubali kujitoa na kuwa mwaminifu, sasa ndio unapiga hatua ya kwanza ya kumtii Mungu. Ni jinsi gani mimi binafsi nilifanyika kuwa Mkristo wa agizo kuu? Nitakuambia ushuhuda wangu kidogo, alafu tutaendelea. Nilipookoka, nilipokubali kwa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu binafsi, kitu cha kwanza nilipenda kulisoma neno la Mungu na kuomba. Na kwa kadri nilivyokuwa ninalisoma neno la Mungu na kuomba, ndivyo ambavyo nilimjifunza Mungu, nikaijifunza tabia ya Mungu na nikajifunza mapenzi ya Mungu. Nikajifunza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kila kanisa wakisema leo tunaenda kushuhudia sokoni, na mimi nilikuwa mstari wa mbele. Nilikuwa sijui kushuhudia, sijaijua vema Biblia, lakini mimi nilikuwa pale napiga makofi na imba pambio kidogo kidogo. Changamoto niliyokutana nao ya kwanza ilikuwa ya kwenda kushuhudia nyumba kwa nyumba. Kwenda kushuhudia nyumba kwa nyumba. Si unajua sasa mkienda kushuhudia nyumba kwa nyumba lazima mgawane wawili wawili au watatu watatu. Sasa mkishaingia pale mkabisha hodi mkakaribishwa, mnaambia jamani, tumekuja kuwaambia habari njema, habari za Yesu Kristo. Wakiambia karibuni, kaeni, tungependa kuwasikiliza, mnakaa. Lazima ataanza mmoja atasema, atakuja wa pili atasema, atakuja na watatu atasema. Na hili ni darasa la Yesu Kristo mwenyewe. Biblia inasema kwenye Luka 10 ya kwamba aliwatuma wawili wawili, hakutuma mmoja mmoja. Kwa nini? Kule mtakapoingia mkikaribishwa, ina maana ya kwamba mmoja wakati anahubiri au anaeleza habari za Yesu, mwingine anamuombea. Yule akiweka pozi tayari Roho Mtakatifu anakuwa amesema na huyu mwingine aongezee nini katika hayo. Kwa hiyo wakati na yeye anaongea, huyu anaomba na Mungu anaendelea kusema na yeye, na kazi inakuwa rahisi. Biblia inasema katika Luka 10 mstari wa kwanza pale wa pili, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alikokusudia kwenda mwenyewe. Na akawaambia mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Kwa hiyo Yesu alionyesha mfano. Alituma wawili wawili kama mimi nilivyo hapa studio na mwenzangu Jackson Kivuyo mtangazaji. Wawili wawili.
Wawili wawili.
Kwa hiyo mimi nikiongea na yeye anajibu, akijibu akitulia na mimi naongea. Wawili wawili ni kanuni ya kibibilia. Sasa changamoto ilinipata kwamba wakati yule anahubiri, unajua unapowahubiria watu habari njema, neno tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, ni lazima mlitaje. Lazima muzungumze nao mahali maandiko yanayohusiana na toba na kumwamini Yesu. Sasa mimi nilikuwa mchanga, alafu maandiko siyajui. Nilipotoka hapo siku ya kwanza nikarudi nyumbani, nilimwambia Mungu kwanza unirehemu. Nikakaa na Biblia yangu, nikaandika mistari yote inayohusiana na kutubu na kumwamini Yesu. Mistari yote iliyoko katika Biblia nikaichambua, nikaiandika. Siku iliyofuata tulioenda kushuhudia, nilikuwa na ujasiri maana tayari nilikuwa mwalimu. Kwa hiyo nilianza kujifunza taratibu kwenda kushuhudia nyumba kwa nyumba. Na hiyo ilikuwa ni kazi. Timu yetu ya uinjilisti kanisani ilikuwa kila baada ya ibada munakutana, mnaomba, mkishaomba mnaenda kule ambako mlipanga. Kwa hiyo tulihakikisha ya kwamba tulikuwa tunaenda nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo taratibu nilianza kujifunza kushuhudia nyumba kwa nyumba. Nikaanza kujifunza neno la Mungu na kuomba. Kwa sababu siku ya kwanza kama mtashuhudia nyumba mtatoka hakuna mtu aliyeokoka, lazima ujiulize tatizo ni nini? Tumekosea wapi Mungu? Lazima urudi umwambie Mungu, kweli nilienda kushuhudia, yule aliniambia hivi na hivi, sikuwa na neno la ziada la kumwambia. Ukirudi utaomba, utasoma Biblia. Siku inayofuata unaona watu wanaokoka, unatiwa nguvu.
Na huko huko unakuta kuna wagonjwa, kwa hiyo inabidi muanze pia na kuwaombea wagonjwa. Maana Yesu aliwaambia mkikuta wagonjwa waombeeni. Mkikuta wagonjwa ombeeni wagonjwa, toeni pepo, aliwaagiza wale wanafunzi. Haleluya. Haleluya. Sasa hilo lilikuwa zoezi la nyumba kwa nyumba. Sasa ukishajizoeza hivyo, mbona hata ni rahisi tu kuzunguka kwa majirani zako kuanza kuwashuhudia. Changamoto ya pili ilikuwa kwenda kushuhudia mahospitalini. Ndugu, hiyo ilikuwa kibarua kizito. Na nilikuwa sijawahi kuingia hospitalini. Sasa siku tulipopanga ratiba ya mahospitalini, ilibidi sasa mimi nakuja nyuma nyuma, maana sinataka kujifunza. Kwa tukaingia hospitalini kwenye wodi, tukaomba kibali cha kuongea na wagonjwa. Kule sasa ni tofauti na nyumba kwa nyumba, kwa sababu kule hata hamwezi kuimba sana. Pale tu mnasema au poleni jamani, tumekuja kuambia habari ya neno la Mungu. Alafu mmoja anasoma andiko, akishalifafanua mnawaambia wagonjwa, jamani, kama kuna mgonjwa ambaye angependa tumuombee, basi atuambie tu, tutazunguka kwenye vitanda vyenu, tutaanza kufanya maombezi. Kwa hiyo tukawa sasa wagonjwa, kila mtu alionyesha nia ya kutaka kuombewa na kujifunza zaidi neno la Mungu. Kwa hiyo nikaanza kujifunza, kumbe kabla sijamwombea mgonjwa lazima nimtubishe kwanza. Kwa hiyo tukawa tunazunguka kwenye vitanda, ehe mama pole, unaumwa nini? Haya, unajua habari za Yesu, umeokoka? Anasema hapana, sijaokoka, lakini ningetamani mniombee. Namwambia unajua sisi sio tunaoponya, anayeponya ni Bwana Yesu. Kwa hiyo ukimkubali huyu Yesu tutamuita akuponye. Tayari tunamtubisha, tunamuombea. Basi tukaa kila Jumapili baada ya ibada tunaenda kutembelea mahospitalini. Siku moja nimelala usiku nikaona ndoto, sijui ilikuwa maono wakati huo. Nikamwona mtu mmoja ambaye tulikuwa tunamuombea, alikuwa na mguu ambao umekatika. Sasa kadri tunavyoendelea kumwombea, eti ule mguu unasogea, unasogea, unasogea. Nikasema jamani, yule mgonjwa tumemwombea mguu wake unaendelea kusogea. Nikaanza kutafakari. Kesho yake tukawa tumeenda sasa hospitalini. Tulipofika kwenye ile wodi, tulikuwa tunapita sasa kuelekea kwenye wodi nyingine, tukamkuta huyo mgonjwa ambaye tulimwombea Jumapili iliyopita. Amekaa nje kwa hamu, anasubiri saa 10 ifike lini wale watu waje. Unaona? Kwa hiyo tulipofika tukamsalimia, unaendeleaje? Akasema sasa hivi nasikia kabisa nina nafuu kubwa, Mungu ameniponya kifua. Alikuwa ni mfungwa, kwa hiyo aliletwa hospitali kwa sababu alipata TB. Kwa hiyo kadri tulivyokuwa tunaongea naye maneno ya Mungu na kumwombea, imani yake ilikuwa inajengeka, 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 inakuwa na kuimarika. Ndio ule mguu ambao niliona unaendelea kuota na kuota na kuota. Nilifurahia sana kuona matokeo ya kile ambacho tulikuwa tukikifanya. Na hii ilinipa hamasa, ilinipa shauku kubwa ya kuendelea kufanya huduma ya hospitalini na kuwaombea wagonjwa. Nilipata confidence, imani yangu ilikuwa ya kwamba kumbe Mungu anafanya. Mpendwa msikilizaji, ninaongea kwa kifupi ili ujue ya kwamba hata kwako inawezekana na ya kwamba kuna mahali pa kuanzia. Baada ya mahospitali tulikuwa na zoezi la kwenda kuhubiri masokoni. Sasa hapo nimeshatoka kule nilipookoka na nikawa napelekwa masokoni. Sasa nimefika mahali ambapo sasa ni lazima twende mahospitalini. Sasa ni mimi ninahubiri au ni mimi ninasoma neno la Mungu, alafu tunaanza kushuhudia na kuombea watu kule sokoni. Kwa hiyo yalikuwa ni mazoezi ya jinsi mahali pa kuanzia kuweza kuvua nafsi au kuleta mavuno kwa Mungu. Sasa mpendwa msikilizaji, katika ushuhuda huu nimechanganya umuhimu wa neno la Mungu na maombi. Na nimesema na nitasema na nitaendelea kusema, huduma zote zinaanzia kwenye magoti.
Upo unasema ninatamani nimtumikie Mungu, ni lazima urudi kwenye maombi usikie kile ambacho Mungu anataka ufanye, kile ambacho Mungu anataka ufanye. Jamani, Mungu sio bubu, Mungu sio kiziwi, Mungu anasikia na Mungu anasema. Wakati mwingine tutajifunza jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu. Lakini Mungu ni mwaminifu, kile tunachoomba atajibu kwa ndoto, atajibu kwa maono, na hata wakati mwingine utasikia sauti ya Mungu ikisema kutoka ndani yako, lakini hata wakati mwingine unaweza ukasikia sauti ya Mungu kupitia neno lake. Ukajikuta umeufika kanisani, ukasikia mchungaji anahubiri kile ambacho wewe ulimuomba Mungu. Lakini pia unaweza ukakaa na mtu unazungumza habari za Yesu, ukashangaa anatoa majibu ya yale ambayo umekuwa ukimuuliza Mungu. Kwa hiyo mambo yote ya kiungu na hata ya mwilini yanasukumwa na maombi, yanasukumwa na maombi. Kwa hiyo tukawa tunafanya huduma hiyo ya uinjilisti masokoni, uinjilisti manyumba kwa nyumba, uinjilisti mahospitalini na hata uinjilisti mashuleni. Ninamshukuru Mungu kwa sababu kwa kadri ambavyo niliendelea kumtumikia Mungu katika nafasi hiyo ndogo, Mungu aliendelea kunifundisha na kuniamini ya kwamba ninaweza kufanya. Ninakumbuka wakati siku moja nilikuwa chuoni, tukapita tukawaalika wanafunzi wote bwenini, tukaambia jamani, leo Jumapili saa 8 tutakuwa na ibada, naomba tutoke nje. Hapo katikati ya mabweni kulikuwa na kitu kama kibaraza, kwa hiyo tukaambia mtoke. Imefika saa 8 wanafunzi wakagoma. Nikaambia subirini. Tukafika wawili, tukaimba, tukaimba, tukasifu, tukaabudu. Baadaye nikafungua Biblia, nikaanza kuhubiri. Unajua ile sauti ilikuwa inapenya ndani ya vyumba mpaka vitandani walikokuwa wengine wamelala, wengine wamekaa. Wakasema yani utafikiri tulikuwa hapo nje, maana hakuna kitu ambacho kilikuwa hatuwezi kukisikia. Kwa hiyo Mungu anaweza akakutumia kwa njia nyingi, na Mungu ana jawabu ya kile ambacho unatamani kukifanya. Yaani ile tu kujitambua ya kwamba ninapaswa kuifanya hii kazi. Hii kazi ni sehemu ya maisha yangu. Tayari Mungu anakuwezesha kuweza kufanya huduma hii ya kuvua nafsi. Huduma hii ya kuvua nafsi. Na chanzo cha huduma hii kubwa ya kimisheni inamhusu mtu binafsi na maisha yake. Hili agizo kuu ni katika maisha ya mtu binafsi. Na baada ya hapo inaweza ikahamasishwa ndani ya makanisa na pia katika vikundi vikundi mnaweza kufanya kazi hii ya kuvua nafsi. Kwa nini ninasema inamhusu mtu binafsi? Ili ifikie hatua ya kutengeneza kundi kubwa, ni lazima mkutane watu wawili ambao mna msukumo, mnasikia mzigo kwamba tuna wajibu. Ukikutana mtu anasema nasikia nina wajibu wa kumtumikia Mungu, na wewe unasikia una wajibu wa kumtumikia Mungu. Mkikutana mkawa watano, mna mahali pa kuanzia, mna mahali pa kuanzia. Lakini niseme hivi, uko uinjilisti wa aina nyingi, uko uinjilisti wa aina nyingi. Uinjilisti wa kwanza unahusika kuwafikia watu unaoishi nao, mazingira ya kawaida kabisa pale unakoishi. Na wanasema charity begin at home. Sasa unaanzia nyumbani kwenu. Na mnajua vile ambavyo nabii hakubaliki nyumbani. Nilipookoka mimi nilionekana kama mtu aliyepotea, mwasi kabisa, aliyeasi imani, aliyeasi kila kitu nyumbani, na wazazi walinihesabu kama nimekiuka malezi yao. Sasa unajua ni ngumu sana kuwahubiri hawa watu.
Yes.
Hawa watu wanatakiwa uwahubiri kwa matendo, sio kwa maneno. Hakuna jinsi unaweza kuwashawishi ndugu zako kwamba umeokoka Lakini bado unatukana, bado una chuki, bado huwezi kusamehe. Hakuna jinsi unaweza kuwashawishi. Huwezi kumshawishi mama kwamba wewe umeokoka wakati akikwambia naomba mwanangu uende sokoni, unaambia mimi mama, mimi siwezi kwenda sokoni, mtume fulani. Naomba uende dukani, unaambia mimi siwezi kwenda dukani bwana, mimi nimechoka, mtume fulani. Sasa anauliza, sasa huo wokovu ni nini? Ninakumbuka mamangu alikuwa na neno moja zuri sana, alikuwa analipenda, ingawa lilikuwa linaudhi lakini alilipenda sana. Jumapili asubuhi kunaweza kukatokea kutokuelewana pale nyumbani. Sasa tulikuwa watoto wengi, tumefuatana, tukagombana. Alafu dadangu alikuwa mkali kweli, mkali kweli kweli. Sasa tukagombana kweli, baada ya muda ugomvi umeisha, tunaoga vizuri, hao tunaenda kanisani. Anasema sasa nyinyi mmekaa hapa mnagombana karibu kupigana, alafu mnajifanya mmeokoka, mnaenda kanisani kupiga makofi. Alilipenda sana hilo neno. Sasa wewe uko kule mtaani kweli umeokoka. Je, wale watu pale mtaani wanauona wokovu wako? Je, maisha yako ni ushuhuda? Kwa sababu maisha yako yenyewe yanaweza kuwavuta na kuwaleta watu kwa Yesu. Mpendwa wa msikilizaji, Mungu na atupe neema. Ili tuweze kuvua nafsi, ni lazima kuwa waaminifu wa maisha yetu wenyewe. Tukishaanza kuwa waaminifu kwa maisha yetu wenyewe, Mungu atatufungulia mlango sasa wa kuweza kuihubiri ile jamii inayotuzunguka. Ni lazima tumdhihirishe Yesu anayeweza kubadilisha maisha, na ni lazima tumdhihirishe Yesu ambaye anaponya na anatenda miujiza. Hakuna jinsi mtu anaweza akakuelewa kama anakuambia jirani nina mgonjwa, alafu unamwambia twende twende tumpeleke hospitali, na wewe una Yesu. Kwa nini usimuombee kwanza? Mwambie sawa, tutampeleka hospitalini, hebu tumuombee. Unasoma neno la Mungu ya kwamba Yesu alipigwa pale msalabani ili sisi tupate kuokolewa, na kwa kupigwa kwake tuliponywa. Unaambia hebu tuunganishe imani, tumuombee huyu mtu na hakika Mungu atamponya. Sasa Mungu anapotenda miujiza, wale watu wanaweza kuamini wokovu wako na wakamjia Yesu. Kwa hiyo injili ya kwanza, mavuno ya kwanza ni pale mtaani tunapoishi. Hii ndio inaitwa kuvua nafsi namba 1. Uinjilisti wa pili ni kuvuka nje. Biblia inasema katika Matendo sura ya 1 mstari wa 8 inasema nanyi mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu, katika Uyahudi, katika Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa Yerusalemu yetu ambao tumeagizwa tuanzie ni pale tunapoishi na pale tunaanza kuhubiri kwa matendo yetu. Tukihubiri kwa matendo, wakasema hakika huyu mtu kweli ameokoka na Mungu amembadilisha. Tayari watatafuta kuona wafanyeje ili na wao waweze kuponywa. Ninakumbuka nilishasema ya kwamba kuna watu jirani kule nyumbani wamenifuatilia mpaka leo. Maana walifikiri wokovu ni kitu cha legelege, tunaokoka leo kesho hakipo. Hata mchungaji wangu wa kwanza aliniambia huu wokovu ni kweli upo, lakini tunaona watu wanaokoka siku mbili, mwezi, wiki, baada ya muda wanarudi nyuma. Nikamwambia mchungaji, wokovu ninaokuambia ni halisi na si mimi wa kurudi nyuma. Kwa kila nikienda kule kijijini anashangaa huyu mtu bado amesimama na Mungu. Kwa hiyo msimamo wako na Mungu ni uinjilisti wa kwanza wa kuweza kuwaleta watu kwa Kristo. Neno la pili ni maombi. Ninakumbuka nilipookoka nilikuwa na kazi kubwa ya kuombea familia ya kwetu nao wamjue Mungu. Na nilijua wazi ya kwamba Mungu hakuniokoa tu mimi ili nifaidi wokovu na kisha niende mbinguni wakati familia ya kwetu wanaangamia. Kwa hiyo nilimlingana Mungu juu ya ndugu zangu. Ninakuambia leo wamebaki watatu katika watoto 10 wa mama yangu. Wamebaki watatu. Na hata wao Usiku na mchana bado ninaendelea kumsihi Mungu. Walikuwa wamebaki watatu, wamebaki wawili. Mwingine aliokoka juzi juzi ndio nimemsahau. Ninakumbuka nilipokuwa ninaomba siku moja Mungu aliniahidi. Akaniambia nitawaokoa wote mmoja mmoja. Na hili neno nililishika. Kwa kila wakati ninaangalia namrudi kwa Mungu. Namwambia Mungu, uliniahidi. Kwa nini bado hawajaokoka? Uliniambia utawaokoa wote. Utawaokoa wote. Kweli nilianza kushuhudia yale maombi nilipoomba kwa muda mrefu. Mdogo wangu anayenifuatia yeye alikimbia kwa dada akamwambia, ninataka unitubishe, nataka kuokoka sasa hivi. Tena anaongea na anaongea na machozi. Na alitubishwa, na mpaka leo na yeye anamtumikia Mungu. Unaona? Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu. Maombi na kuvua nafsi ni vitu ambavyo vinaenda sambamba. Hakuna kuvua nafsi kama hamna maombi. Hakuna jinsi unaweza kupata matokeo ya kitu kama hujawekeza kwa maombi. Kwa kiwango kile ambacho tunawekeza kwenye maombi ni kiwango kile ambacho Mungu atatenda katika huduma yetu ya kuvua nafsi. Kwa hiyo unaanzia mahali pale padogo padogo, na kadri unavyokuwa mwaminifu katika utumishi na katika kumtii Mungu juu ya kile anachokuagiza kufanya, ndivyo ambavyo Mungu anakupa vitu vingi zaidi na vitu vikubwa zaidi, na Mungu analithibitisha neno lake. Kwa hiyo utaanzia pale unapokaa, baadaye utaenda mtaa mwingine, utaanza kushuhudia nyumba kwa nyumba, utapita masokoni, yaani shamba la Mungu ni kubwa. Kuna watu wako magerezani huko wanatafuta mtu hata wa kuwatia moyo na kuwaambia tumwamini Mungu, ukimkubali huyu Yesu anaweza kukutoa gerezani. Lakini wako wanafunzi wako mashuleni, kuanzia chekechea, sekondari, elimu ya juu, wako mavyuoni, wanatafuta mtu wa kuambia habari za Yesu, habari za Yesu. Hawana tumaini, wamekutana na dunia, dunia imewazungusha mpaka wamekosa tumaini. Wanatafuta watu wa kuwapa tumaini. Hakuna watu wanapenda kusikiliza neno la Mungu kama wanafunzi. Na mimi ni shahidi kwa sababu niliokoka nikiwa shuleni. Walikuja wanafunzi wawili wa chuo kikuu na wakasema likizo yao watakuwa wanafundisha, wanahubiri mashuleni. Kwa hiyo tuliambiwa tu jamani, leo tuna wageni, tuna vijana wawili kutoka chuo kikuu watakuja kutufundisha kwenye kipindi chetu cha dini. Walipokuja wakaanza kuhubiri habari za Yesu, habari za wokovu. Nikasema sasa mbona mimi siwaelewi? Na kwa nini nilikuwa sikuwaelewa? Mimi nimezaliwa katika dini, nimekuzwa katika dini na nimeishika dini. Sikuwahi kusikia habari za wokovu. Jamani, wokovu sio dini. Una dini yako nzuri sawa, lakini pasipo wokovu hatuwezi kumwona Mungu. Nikawasikiliza ili nielewe kile walichokuwa wanafundisha, nikatafuta wanataka kuniambia nini. Kitu ambacho nilikishika na kilinisaidia, waliniambia ukiokoka unapata uhakika wa kuingia mbinguni. Nikasema kweli? Maana mimi nilikuwa najiuliza, hivi Yesu akirudi sasa hivi ninaenda mbinguni au naenda jehanamu? Nitanyakuliwa au nitaachwa? Nilikuwa sina jibu la hakika. Nafikiria labda nitaenda, lakini kitu kingine niambia, wewe muongo. Yesu atakuja kuwachukua waongo kweli? Sasa najiuliza nifanyeje? Sikuwa na jawabu, lakini siku hiyo nilisema kama kuokoka ndio njia ya kumuona Mungu, ngoja niokoke. Nikanyosha mkono, nikaombewa, nikatubu, nikaanza kufundishwa neno la Mungu, na leo ninaweza kukuambia hakika ukiokoka utaingia mbinguni. Mpendwa msikilizaji, tunazungumza ni jinsi gani ninaweza kuwa mtu wa kuleta roho zilizopotea. Na ninazungumza, ninakupa na ushuhuda ili ujue ya kwamba hata wewe unaweza, hata wewe. Na tukumbuke ya kwamba kuvua nafsi ni agizo, ni agizo. Kwa hiyo kila mtu anawajibika kulitii hilo agizo.
Nitafanyikaje kuwa Mkristo wa agizo kuu? Nitafanyikaje kuwa Mkristo anayetii? Ndiyo maana ninakuambia ni wapi uanzie, na utakapokuwa mwaminifu katika madogo, Mungu atakuinua, atakuweka katika mambo makubwa. Leo hii tunazunguka katika miji na vijiji, tunaenda kuhubiri Injili mbali na Arusha. Tuna mikutano ya umisheni, tuna semina mbalimbali, kwa sababu nilianza kutii katika mambo madogo na nilikubali kuwa mwaminifu katika utumishi mdogo, na Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yangu. Ili ufanikiwe kuwa Mkristo anayetii agizo kuu, kubali kushughulishwa na mambo madogo. Kubali kuwa mwombaji. Kumetangazwa mikesha, usikose kwenye mkesha wa maombi. Maombi ni msingi wa kila kitu. Leo anasema tunaenda kushuhudia masokoni, nyumba kwa nyumba. Hebu nenda, jifunze, anza kufanya taratibu. Hebu fanya mazoezi ya kile kidogo ambacho unakijua, na Mungu atakufundisha mengi ili uweze kufanya mambo ya kiungu. Mpendwa msikilizaji, una swali, una neno, kuna mahali hujaelewa, unataka kuchangia jambo, nikupe nafasi.
Asante sana msikilizaji, muda wetu ni mchache zaidi. Tupigie simu yako kupitia 076897 30 00, 076897 30 00, na nizungumze nawe kwenye laini yangu ya simu. Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, tunazungumza na nani kutokea wapi na karibu?
Asante. Unazungumza na Gladstone Lumato nikitokea daraja mbili.
Karibu sana.
Asante. Nilikuwa naomba kuuliza swali hapo
Ndio.
kwamba nitafanyaje ili kwamba nipate kujibiwa yale maombi ambayo ninakuwa ninaomba kwa Mungu. Manake kuna maombi mengine unaomba unakuta yani hamna hata dalili ya majibu kusema kwamba Mungu amekujibu katika hili. Japokuwa ni kweli kuna mengine anajibiwa, lakini kuna mengine unaona kabisa kwamba unaomba ni muda mrefu lakini hayajibiwi na huoni dalili zozote zile zitakuwa umejibiwa hayo maombi.
Tulijifunza vipindi vilivyopita mambo matano ambayo yanaweza yakafanya uombe maombi yanayojibiwa. Mambo matano. Sasa kwa sababu ni mambo marefu na muda ni mfupi, sitaweza kuyarudia. Lakini ninaomba vipindi
Vijavyo.
vipindi vijavyo tutajaribu kuyaelezea kwa ufasaha. Biblia inasema mnaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Wakati mwingine tunaweza tukaomba jambo, lakini kuna jambo ambalo Mungu alitaka tulifanye kwanza, alafu ndio atujibu maombi yetu. Nimesema hakuna kitu kilichoko karibu na moyo wa Mungu kama kuvua nafsi. Sasa wakati Mungu anaona amewekeza na amekupa uwezo wa kufanya kazi yake kwa ufasaha, alafu wewe uko unaomba gari, natoa mfano, sio wewe. Uko unaomba gari, Mungu nipe gari, Mungu nipe gari, na anaona kabisa akikupa gari ndio na njia ya wokovu utaiacha. Unafikiri atakujibu? Anakaa kimya kama vile hasikii. Alafu wakati mwingine watu wanaomba lakini hawana shukrani. Mambo mengi Mungu amewafanyia lakini hawasemi Mungu leo nimekuja kukushukuru. Shukrani inafanya Mungu ajibu hata na yale ambayo hatujayaomba. Sasa katika hilo somo litatukumbusha, alafu utaona ni wapi na kwa nini maombi yangu hayajibiwi kwa haraka.
Asante. 0768973000, tupigie simu yako hapo moja kwa moja, nasi pia tutazungumza nawe. Una swali? 0768973000, tuzungumze na huyu hapa kwenye laini ya simu. Halo, tunazungumza na nani kutokea wapi na karibu?
Hello. Unazungumza na Odeta Simoni kutoka Arusha hapa na nilii kazini.
Karibu.
Sasa mimi nilikuwa nataka niulize mama yangu, nimuulize kwamba kama labda ninajisikia kabisa nataka niwashuhudie watu, niwahubirie watu habari njema, niwashuhudie matendo makuu ya Mungu, lakini pia nimeajiriwa na bosi wangu na nauza dukani. Nitafanya nini na nitafanyaje? Labda kama bosi wangu wakati mwingine hataki labda niende kwenye mikesha, labda nihudhurie kwenye semina, itakuwaje?
Ina maana wewe unafanya kazi usiku na mchana?
Be?
Unafanya kazi usiku na mchana
Yani naenda asubuhi, alafu nafunga duka, nafunga saa 3 za usiku.
kila siku mpaka Jumapili
Labda Jumapili ndio sifunguagi duka.
kabisa. Hiyo Jumapili itumie vizuri. Nimekuambia utumie katika mazingira hayo hayo hapo ulipo. Hapo ulipo kama umejenga huko katika nyumba ya kupanga tayari una majirani.
Amina.
Yaani vile utakavyokuwa unasikika unaimba, unaomba, tayari kuna mahali pa kuanzia.
Amina.
Mama fulani jamani, unaimba vizuri, unaomba, unaonaje tukaomba pamoja? Una mahali. Yaani ukiwa na kiu na ukamwambia Mungu ninataka hawa jirani zangu, hawa ndugu zangu wamjue Mungu, Mungu atakuelekeza kitu cha kufanya.
Amina.
Mungu atakuelekeza. Ninakumbuka kuna wakati nilikuwa ninaomba Mungu juu ya familia yetu, hasa juu ya hawa ambao nilisema watatu walikuwa bado hawajaokoka.
Alafu pia
Mungu akaniambia ukitaka kuwapata hawa lazima uende huko kijijini, ukae nao, ule nao. Nikafunga safari, nikaenda. Nilivyoenda wakaja, tukakaa, tukapika, tukala, tulipomaliza tukafanya ibada. Tukahubiriana, tukamaliza, tukaomba pamoja. Nilipoondoka tu nimerudi huku huku nyuma nikaambiwa, oh, yule mdogo wako ameokoka na ameenda mwenyewe kwa mchungaji kumwambia jamani, mimi ninataka kuokoka. Unaona? Kwa hiyo Mungu lazima atakuelekeza cha kufanya na wapi pa kuanzia. Ndio maana nimesema hujui cha kufanya, wekeza sana katika maombi.
Amina. Alafu pia mama,
Ehe.
ni kanisa ambalo ninaliabudia, yani kwenye sifa wao wanaimba tu dakika 5 wamemaliza kuabudu, wanaabudu tu dakika 2. Yawezekana pia ninakuwa labda ninataka niendelee na maombi, niombe rehema, alafu pia kwenye kanisa hilo hawaombagi hata rehema, wanaamka wanaomba tu dakika 2 wanaanza ibada. Kuimba kwenyewe hata kama wakiwa wanaimba kwenye ibada tu wanaimba dakika 5 tu wamemaliza. Sasa nikawa namwambia dada, mimi nataka niende kwenye kanisa la nanilila Shalom. Mungu akawa ananishuhudia kabisa niende Kaloleni. Sasa dada ndo akawa ananiambia eti nichukue uamuzi niende pale kanisani, eti nikamwaga mchungaji nimwambie mimi sasa na waaga na ama. Nikamwambia dada, haiwezekani, mimi nasikia kusalia Kaloleni. Akasema utaenda kunizalilisha sasa.
Nisikilize.
Be.
Maswala ya kiroho ni ya kwako wewe na Mungu. Kwa hiyo omba Mungu akutie nguvu na akuelekeze kile anachotaka ufanye.
Amina.
Kama kanisa ni kikwazo, Biblia inasema hizi dini tutaziacha hapa hapa.
Amina.
Hakuna dini itakayoingia mbinguni hata moja. Wewe ndio unatakiwa uingie mbinguni, tena usiingie mtupu. Uwe umeingia una na kitu cha kumuonyesha Mungu. Kwa hiyo omba Mungu akuelekeze cha kufanya.
Haya, asante mamangu, ubarikiwe.
Amina, amina, amina.
Haya, asanteni sana. Maswali ni mengi kweli kweli, lakini msikilizaji, tumia nambari hizi ambazo nakutajia uweze kuwasiliana na mama kama una swali, una maoni. 0745 97 90 40, 0745 97 90 40. Mara baada ya kipindi unaweza pia ukazungumza na mama moja kwa moja. Mama, karibu tuhitimishe kwa maombi.
Mungu akubariki mpendwa msikilizaji. Ninajua nimekuwa pamoja na wewe, lakini tutaendelea kuwa pamoja na changamoto na maswali yote tunaweza kuyajibu. Namba hizo za kwangu ulizopigiwa, ulizotajiwa, unaweza kunipigia wakati wowote na ukatuma message wakati wowote, na nitakujibu, nitakuelekeza kwa kadri Roho wa Mungu ataka.